Babu almururi baina yaday almusalli, huu ni mlango wa kupita mbele ya mwenye kuswali. Ana Abi Juhaim, pia nasema Abu Jahm, eh? Ana Abi Juhaim Abdullah ibn al-Harith ibn Simma al-Ansari radiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Juhaim, Abdullah ibn al-Harith, Abi Juhaim Abdullah ibn al-Harith ibn Simma al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli madha alayhi min al-ithmi. Law ya'lamu al-marru, law angelijua mwenye kupita, baina yaday al-musalli, mbele ya mwenye kuswali, madha alayhi min al-ithm, nini kuna juu yake katika madhambi. Ungejua yale madhambi unayoyapata kwa suala la kumpitia mbele mwenye kuswali, lau ungelijua, lakana an yaqifa 40, ingelikuwa kusimama 40. 40 nini? Masaa, siku, wiki, mwezi, miaka, haijasemwa hapo eh? Ingelikuwa kusimama miaka 40. Kusema itakuwaje sasa? Sinataka dalili ile pia. 40 nini? Ametaja hapo, ajui yeye. Nauliza Abu Nadhr, eh? Kwa hiyo julikani. Sasa tujalie sasa tuende kwenye uchache, maana ajui ni siku au mwezi au mwaka. Basi tujalie kukaa kusimama siku 40 ni bora. Tuende kwenye uchache. Basi ingelikuwa kusimama siku 40 ni bora kwake yeye kuliko kupita, min ayyamurra baina yadayhi, kuliko kupita mbele yake. Kuonyesha kwamba ni jambo kubwa lenye hatari au jambo lenye madhambi mtu kumpitia mwenye kuswali mbele yake, haifai. Qala Abu Nadri, amesema Abu Nadri, qala Abu Nadri Salim bin Umayya maula Umar bin Abdullah Ubaidillah, na ni katika sighar tabi'in. Anasemaje? La adri, sijui. Qala 40 yawman au shahran au sana, alisema siku 40 au miezi 40 au mwaka. Kama yeye hajui utajuaje wewe? Yeye ni katika tabi'in, msikie masahaba, sijui. Kwa hiyo ni jambo lisilofaa, ni haramu kupita mbele ya mwenye kuswali. Na mbele ya mwenye kuswali, kupita mbele yake ina maana kwamba mwenye kuswali ameweka sutra, haifai kumpitia mbele kama ni munfarid. Ama ikiwa ni imamu au ni jamaa, basi sutra ya maamuma ni pamoja na imamu. Kwa hiyo haijakatazwa kupita mbele ya safu, wakata zile safu wakati wao na imamu. Kinachokatazwa kumpitia imamu mbele yake haitafaa, kama tutakavyosoma kwenye hadithi zinazofuatia. Yani kuna hadithi hii, hadithi ya Abu Sa'id na hadithi ya Ibn Abbas ikieleza. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema, idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, atakaposwali mmoja wenu kuelekea kitu kinachomsitiri na watu. Idha salla ahadukum, atakaposwali mmoja wenu, ila shay'in, kuelekea kitu, yasturuhu, kinachomsitiri, minan nasi, na watu. Fa arada ahadun, akataka mtu yoyote, an yajtaza baina yadayhi, kupita mbele yake, faliyadfa'uhu, basi na amsukume, amweke pembeni, asimruhusu apite. Katika riwaya Muslim imekuja faliyadfa fi nahri, na msukume katika kitobu chake cha shingo, msukume, mzuie kwa hapa katika sehemu ya shingo yake, weke mkono mzuie asipite. Faliyadfa'uhu fi nahrihi, katika riwaya imekuja hivyo, basi na msukume katika shingo yake, kitobu cha shingo yake. Fa in aba, akikataa, falyuqatiluhu, basi amsukume kwa nguvu. Falyudafiu bishidda, Fa innama huwa shaytan, hakika si vingine yeye ni mfano wa shaytani. Fa innama huwa shaytan, hakika si vingine yeye ni mfano wa shetani, mithlu shaytan, kwa sababu atakutilia tashwishi, ushamzuia bado atakapitia hapo hapo tena, hata kufanya tashwishi katika swala yako, atakuharibia swala na aipunguze fadhila zake. Kwa hiyo mzuie mtu huyu, na ndio maana katika sheria. Kwa hiyo utamzuia bil ashal fal ashal, kwa kiasi cha haja, si kwamba utatumia nguvu, ushapitwa mpiga ngumi, na akishapita ndo amepita, sio kwamba kupita bila kuswali arudi ili apite sehemu nyingine, waharibu tena sasa mara ya pili. Wala nilipita mbele yake, ngoja nirudi nipite kwingine. Sasa ukirudi tena sio kwamba itafuta ile, wapite tena mara ya pili. Kwa hiyo awe ni mtu mzima au mtoto mdogo, awe ni mnyama, Mtume swalla sallam alimzuia kijibuzi chapita mbele yake, akaenda akakibana na ukuta, hakuruhusu apite mbele yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, aqbaltu rakiban ala himarin atani, nilikuja hali ya kuwa ni mwenye kupanda juu ya punda jike. Aqbaltu rakiban, nilikuja hali ya kuwa ni mwenye kupanda ala himarin atani, juu ya punda jike. Atan ni untha alhamir, eh? Wa ana yawmaidhin, na hali ya kuwa mimi katika siku hizo, qad nahaztu lihtilama, nimekurubia kubaligh. Wa ana yawmaidhin, na hali ya kuwa mimi siku hizo, qad nahaztu lihtilama, nimekurubia kubaligh. Ushafikiria anakaribia baligh. Nahaztu ay qarabtu alihtilama, yani albulugh. Anasema wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yusalli binnasi bimina, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anawaswalisha watu huko Mina. Ilikuwa wako Mina katika msimu wa Haji, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaswalisha watu ila ghairi jidari, kuelekea usiokuwa ukuta. Inawezekana ila ghairi sutra, lakini si sawa, bali ila sutrati ghairi jidari, katika sutra ambayo sio ukuta, katika kitu kingine. Inawezekana ikawa ameweka mkuki kama anavyofanya katika baadhi ya nyakati, au ameelekea mti au kipando. Famaraktu baina yaday baadhi safi, nikapita mbele ya baadhi ya safu, nikawa ninapita mbele ya baadhi ya safu zile. Hadithi iko wazi kuonyesha kwamba hilo linajuzu. Fanazaltu, yani akawa anapita na punda wake katikati ya safu, nakwenda naye upande wa pili. Ibn Abbas na punda wake, punda jike anapita naye katika safu. Fanazaltu fa arsaltu al-atana tarta'u, nikashuka nikamwachia punda jike analisha, yani anakula malisho, kamwachia anakula malisho. Wadakhaltu fi safi, nikaingia katika safu. Falam yunkir dhalika alayya ahadun, hakunipinga kwa hilo yoyote. Falam yunkir dhalika, hakulipinga hilo alayya, juu yangu, ahadun, yoyote, hakuna aliyepinga kwa nini umefanya hivi Ibn Abbas, hakufanya namna hiyo. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, kuntu anamu baina yaday rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa ninalala mbele ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, warijilaya fi qiblatihi, na hali ya kuwa miguu yangu miwili iko mbele yake. Warijilaya fi qiblatihi ay amamahu, na hali ya kuwa miguu yangu iko mbele yake. Fa idha sajada ghamazani, anaposujudu, pindi anaposujudu ananigusa, ghamazani, ananigusa kwa mkono wake. Faqabattu rijlayya, ninaikunja miguu yangu, ananigusa mimi nakunja miguu. Wa idha qama, na pindi anaposimama, basattuhuma, ninaikunjua. Walbuyutu yawmaidhin, na hali ya kuwa majumba katika wakati huo, au hali ya kuwa nyumba katika siku hizo, Laisa fiha masabihu, hakuna ndani yake taa, hamna taa, watu wanaishi. Siku zinakwenda, ukiingia usiku ni usiku kweli na mchana ni mchana, hakuna taa kama hivi ilivyokuwa katika wakati wa sasa. Kwa hiyo hadithi hii miongoni mwa faida zake ni kufaa, inajuzu mtu kuswali akawa amemwelekea mtu aliyelala mbele yake, la ba'sa fi dhalik, kwa ushahidi wa haya aliyofanya Aisha radhiallahu ta'ala anha. Lakini mtu akauliza, sasa kwa nini asilale sehemu nyingine? Jawabu ni kwamba mpaka sehemu hiyo nyingine iwepo. Watu hawakuwa na vyumba hivyo vikubwa kwamba futi 12 kwa 10 au 10 na ngapi kwa ngapi, na vyumba vikubwa zaidi ya hapo, au futi 8. La, vyumba ni vidogo tu, mahali pa kuweza kupata mtu kuweka ubavu wake. Na dari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni fupi tu kiasi ambacho anaweza kujigonga juu. Ni nyumba ndogo, hakuna nafasi. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa akijilaza mbele yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anaswali, akitaka kusujudu hakuna nafasi, itabidi lazima yeye asogeze miguu yake ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam apate mahali pa kusujudu. Kadhalika inaonyesha kwamba yafaa kumwelekea mwanamke, mtu kumwelekea mkewe wakati anaswali, hilo alikati swala. Kadhalika harakati ndogo ambazo kwa ajili ya maslahi ziko kwa ajili ya maslahi ya sala zinajuzu, kama kumgusa hivyo, kumfinya akunje miguu, ni katika harakati ambazo ziko katika maslahi ya sala. Na pengine hapa ametaja walbuyutu yawmaidhin laysa fiha masabih, ataja sababu hii ili kuonyesha illa na sababu ya yeye kufanya hivi ili asijakalaumiwa. Katika nyumba hakukuwa na taa, ilikuwa haoni Mtume sallallahu alayhi wasallam, haoni hapo, au yeye hamuoni Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati sasa ataka kusujudu, mpaka aguse ndio anajua kwamba sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ataka kusujudu. Faradiyallahu ta'ala anhu anha wa ardahu wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad. Babun jami, huu ni mlango ni kukusanya, yani umekusanya hadithi nyingi kwa maudhui tofauti tofauti, hakuhusisha kwa ajili ya jambo fulani. An Abi Qatada al-Harith ibn Rib'i al-Ansari radiyallahu anhu, pokewa kutoka kwa Abu Qatada al-Harith ibn Rib'i al-Ansari radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala ahadukum almasjida, atakapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis, asikae, hatta yusallia rak'atayn, mpaka aswali rakaa mbili. Swali rakaa mbili haitatosheleza rakaa moja, pengine labda ndio kuswali witri, ukaona ngoja niswali rakaa moja, ile rakaa yangu ya witri niswali kabisa alafu kae, la, mpaka zitimie rakaa mbili. Au salatul janaza haitatosheleza pia, kwa sababu hakuna rakaa mbili. Kwa hiyo inatakiwa uswali rakaa mbili ndio ukae. Ama swala nyingine zote zenye rakaa mbili au ziada, basi zitatosheleza utakapoingia msikitini ukiziswali, itakuwa imetosheleza zile mbili za tahiyatul masjid, itaingia hapo moja kwa moja. Kwa lazima mtu afanye hivyo, na ni haramu kuacha kufanya hivyo. Baadhi ya wanawachuoni wanaona sunna muakkada, lakini kwa sahihi ni haramu au si haramu? Sio haramu, haijafika daraja ya haramu, upati dhambi, lakini utakuwa umekosa fadhila kubwa. Ni sunna muakkada ilitiliwa mkazo. Alhadithu athani, wako wanasema halal, wanasema ni haramu, sio? Yuko yote tukanachoona anasema haramu, kama maneno Ibn Hazm anasema kwamba ni wajibu, kwa sababu yeye anakwenda katika dhahir, kwamba atakayeacha atakuwa amepata dhambi, kwa sababu madhhabi yake katika ahlu dhahir. طيب، عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال كنا نتكلم في الصلاة. Pokewa kutoka kwa Zaid bin Arqam, amesema Zaid bin Arqam ibn Arqam al-Ansari radhiyallahu anhu, Kunna natakallamu fi salah, tulikuwa tunazungumza katika swala. Yukallimu ar-rajulu minna sahibahu, anamsemesha mtu katika sisi mwenzake. Wa huwa ila jambihi fi salah, na hali ya kuwa yuko ubavuni kwake katika swala. Pia amekuja amechelewa, vipi bwana, umeswali rakaa ngapi? Mwambie rakaa ya pili sasa. Akuja bwana, tukimaliza kuswali tuonane nje. Sawa bwana, swala inaendelea. Watu wanazungumza huku swala inaendelea. Hatta nazalat, mpaka iliposhuka kauli yake Allah, hafidhu ala salawati, hafidhu ala salawati, zihifadhini swala. Wasalati alwusta, na swala ya kati na kati, salatul asr. Waqumu lillahi qanitin, waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa wenye kunyamaza kimya. Fa umirna bisukuti, tukaamrishwa kunyamaza. Wanuhina anil kalam, na tukakatazwa. Umirna bisukuti, tumeamrishwa kunyamaza. Wanuhina anil kalam, na tukakatazwa kuzungumza. Tukawa tumekatazwa kuzungumza. Baada ya hapo hatuzungumzi tena. Maana ingekuwa sasa hivi ndio hivyo, ingekuwa ni zogo msikitini, wala watu wasingekuwa wasikiliza imamu anachokisoma. Tutazungumza mambo mengine, mambo ya mpira yataingia, mambo mengine. Allahu akbar, watu wanarukuu, Allahu akbar, lakini ilikuwa ni zogo. Alhamdulillah, umirna bisukut wa nuhina anil kalam. An Abdullah ibn Umar wa Abi Hurairah radhiyallahu anhum an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar na Abu Huraira radhiyallahu anhum kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha ishtadda alharru, litakapozidi joto, joto likawa kali. Idha ishtadda alharru, litakapozidi joto, faabridu ani salah, lipozeni kwa kuichelewesha swala. Faabridu, lipozeni, ani salati, kwa kuichelewesha swala. Ndio maana yake tarjama yake inapokwenda hivyo. Idha ishtadda alharru, pindi litakapozidi joto, faabridu, basi lipozeni, ani sala, kwa kuichelewesha swala. Fa inna shiddata alharri, kwa sababu ukali wa joto, min faihi jahannam, ni kwa sababu ya mvuke wa jahannam. Fa inna shiddata alharri, kwa sababu ukali wa joto, min faihi jahannam, ni kwa sababu ya mvuke wa jahannam, ay min wahji harriha, ule mvuke wa joto lake, mbibiriko wake. Naudhu billahi minan nar. Utakujua joto basi wewe katika nchi za Kiarabu kipindi cha joto unaona kwamba dunia ina joto. Hiyo inatakiwa kama ikiwa mathalan mwanzo wa swala, mwanzo wa dhuhuri, ile wakati wa zawali mwanzoni joto ni kali sana, chelewesheni kidogo ili lipungue kwanza, muweze kwenda vizuri msikitini na pia vile vile mpate utulivu wa huko kuswali. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man nasiya salatan, yoyote atakayesahau swala yoyote, man nasiya salah, yoyote atakaye mwenye kusahau swala yoyote, falyusalliha idha dhakaraha, basi na aiswali pindi atakapoikumbuka. La kafarata laha illa dhalika, hapana kafara ya hilo isipokuwa kufanya hivyo. Ukuambiwa uchinje ng'ombe au uchinje mbuzi au utoe sadaka, la, iswali ndio kafara yake pale utakapoikumbuka. Watala qawlahu ta'ala, na akaisoma kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, wa aqimis salata lidhikri, nasimamisha swala. Anamwambia Musa bin Imran alayhi salatu wassalam, wakati alipokwenda Musa alipomsemesha Mola wake, aliposema, alipoambiwa, alipokuwa anasemeshwa na Mola wake, wa aqimis salata lidhikri, na isimamishe swala wakati wa kunikumbuka mimi, kwa sababu lamu ya tawqit, lamu ya tawqit ya kuweka wakati.
Aqimi salata liduluki shamsi ay waqta duluki shamsi. Wa aqimi salata lidhikri ay hina dhikraka iyaya, kuja hivyo hina dhikruka iyaya au hina dhikrika iyaya, wakati wa kukumbuka kwako kunikumbuka mimi, wakati huo somesha swala, kwa maana utakapokuwa umekumbuka basi swali sasa. Walimuslimin, na ana Imam Muslim riwaya inayosema man nasiya salatan au nama anha, yoyote atakayesahau swala au aliyelala kuiacha hiyo swala, amelala toka asubuhi mpaka amekuja kuamka ni wakati wa isha, swala zimempita hapa. Fakafaratuha an yusalliha idha dhakaraha, basi kafara yake ni kuziswali au kuiswali atakapoikumbuka, ndio kafara yake. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن معاذ بن جبل رضي الله عنه كان يصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء الآخرة. يبقى kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma kwamba Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu kana yusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-isha al-akhirah, alikuwa akiswali pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam isha ya mwisho, yani salatu al-isha. Thumma yarji'u ila qaumihi, kisha anarudi kwa jamaa zake Banu Salima, wale sehemu za Bani Salima au Bani Salama, na Bani Salima na Bani Salama, manake ndio upande wa kwenda Jabal ya Sal'i pale karibu na saba masajid. Sisi tunajua msikiti mkubwa, zamani kulikuwa na kisikiti kidogo jirani na mahali ambapo palipigana vita vya Ahzab, ndio sehemu za upande wa kwao kule. Kwa hiyo atoka msikitini anakwenda kule kwa Bani Salima. Ha? Bani Salima. La, ile tuliyosoma jana ya Bilal, ile kurudi kwa jamaa zake tulisoma ile ya wale na basi Bani Salima, wale ni Bani Salima watu wa Muadh bin Jabal, watu wa Quba wale ni Banu Salama, ambao walipopewa taarifa salatul fajri kwamba kibla kimebadilishwa, Mtume صلى الله عليه wasallam amegeuka kuelekea Maka na wakageuka, ilikuwa ni Banu Salama. Hao ni Banu Salima, jamaa zake Muadh bin Jabal. Tayib, anasema thumma yarji'u ila qaumihi, kisha anarudi kwa jamaa zake, fayusalli bihim tilka as-salah, anawaswalisha wao swala hiyo hiyo. Kwa akiswalisha kwa Mtume صلى الله عليه wasallam, anakuja zake kwao huku, alafu ndio anakuwa imamu anawaswalisha swala hiyo hiyo ya Isha. Sasa alikuwa akiswalisha anarefusha kweli kweli. Mtume صلى الله عليه wasallam alipopelekwa taarifa kwa mtu alisema mimi siwezi kuswali nyuma ya Muadh, akiswali mimi naswali peke yangu. Ndio Mtume صلى الله عليه wasallam akamwambia aturidu an takuna fattana ya Muadh, hivi unataka kuwa fatani wewe Muadh? Swala ndefu mwingine hawezi kuvumilia. Haya, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, nipokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi hii imepita hapa, ina faida gani? Yani katika fawaidi za kifiqh kwamba inafaa kuswali swala ya fardhi mara mbili. Hiyo fardhi moja ukaiswali mara mbili ni jambo jaiz, bali upata fadhila, yani ile ya pili inakuwa ni sunna. Bali itafaa wewe kuwaswalisha swala ambayo tayari ulishaiswali, kwako wewe sasa inakuwa ni sunna. Kwa hiyo pia itafaa kuswali nyuma ya mwenye kuswali fardhi, kuswali nyuma ya mutanaffil. Umetoa faida katika hilo katika kupitia hadithi hii, na hii inaonyesha vile vile fadhila za Muadh bin Jabal. Anasema an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema, kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi shiddati al-harr, tulikuwa tunaswali pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika joto kali, yani wakati wa joto kali, fi shiddati al-harr, katika joto kali. Fa idha lam yastati ahaduna, Akitoweza mmoja wetu, fa idha lam yastati' ahaduna, akitoweza mmoja wetu, ayumakkina jabhatahu, kulimakinisha japa lake la uso, ayumakkina jabhatahu, kumakinisha japa lake la uso, fil ardhi, katika ardhi, basata thawbahu, anaikunjua nguo yake, fasajada alaihi, kisha anasujudu juu yake. Hakuna mikeka, hakuna mabusati, hakuna chochote, ni udongo tu chini, kuna changarawe. Sasa jua linapokuwa kali, wakati mwingine watu wanashindwa kusujudu juu ya ardhi. Sasa akishindwa mmoja wetu kufanya hivyo, anatandika nguo yake pale, anasujudu juu yake. Faradhiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Watu wanaswali katika starehe kwenye matandiko, na pamoja na hivyo mtu amakinike katika kusujudu, mara kajikuna, mara kafanya hivi, mara basi tabu tu, na pengine akaswali na viyoyozi na mafeni ya mpepea, wala hakuna joto la hivyo, lakini khushu pia nayo haiko. Khushu imekuwa ndogo sana. Sikwambii katika swala za faradhi ambazo watu swali pamoja, lakini nakusudia pia katika swala za sunna, pengine mtu aswali peke yake, lakini hamakiniki katika kutulizana katika sujudi. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yusalli ahadukum fi ath-thawb al-wahid, asiswali mmoja wenu katika nguo moja. La yusalli, asiswali, la nafia lakini bimaana nahi, la yusalli ndio imekuja hivi bila ya ingekuwa ni nahi la yusalli, lakini hii ni nafi kwa maana ya annahi. La yusalli ahadukum, asiswali, tafsiri kimaana sasa, asiswali mmoja wenu fi thawbil wahid, akiwa katika nguo moja, laysa ala atiqihi minhu shay'un, hapana juu ya mabega yake katika hiyo nguo kitu chochote, hali ya kuwa hapana, laysa ala atiqihi minhu shay, hali ya kuwa hapana juu ya mabega yake katika hiyo nguo kitu chochote. Jumla hiyo katika mahali pahali akawa anaswali mabega wazi. Kwa hiyo imekatazwa watu kufunga mabega wakati yuko kwenye swala, kwa sababu hilo linapingana na ukamilifu wa mapambo. Ikiwa mtu ajipambe kwa ajili ya swala, in kana thawbu wasi'a faltahif bihi, ikiwa nguo ni pana basi wejifunike nayo. Wa in kana dhayikan fattazir bihi, lakini ikiwa iko finyu ivae izari, kikoi. Kwa hiyo inaonyesha inafaa kuswali katika nguo moja itakapokuwa imesitiri nguo ile mahali pa wajibu, lakini inatakikana ukamilifu wake aswali na nguo mbili. Kama hakuna sasa, huna, basi utasitiri kile ambacho kina, utavaa kile ambacho kitastiri aura. Lakini kama nguo ipo, usiswali na mabega yako wazi, kwa sababu ya makatazo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika anasema an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man akala thuman, mwenye kula kitunguu thaum. Thuman ni kitunguu thaum, Kiswahili pia ukiita kitunguu saumu, lakini asili yake ni thaum kwa sababu ni la Kiarabu. Au basala, au atakayekula kitunguu maji, au basala au kitunguu maji, vyote vina harufu hii. Au hapa ni tanwir, sio ya shaka, kula hiki au kila hiki, vyote hivyo viwili. Falyatazilna, basi na akae mbali na sisi, ajitenge na sisi. Falyatazilna, basi na ajitenge na sisi. Waliyatazil masjidana, na ajitenge na msikiti wetu. Katika baadhi ya nusa kuna au liyatazil masjidana, au na ajitenge na msikiti wetu. Waliyaq'ud fi baitihi, na akae nyumbani kwake. Waliyaq'ud fi baitihi, na akae nyumbani kwake, asije huku, akae huko nyumbani kwake na ahli zake.
Fautiya biqidrin fihi khudrawat, katika nuskha imekuja, katika baadhi ya chapa imekuja hivyo khadrawat kwa fatha ya kha na sukuni ya dad, au kwa dhamm ya kha na sukuni ya dad, pia dhamma ya kha na kwa fatha ya dad, khudrawat au khudrawat au khadrawat min buqulin. Fautiya biqidrin, akaletewa chungu, fihi khudrawat min buqulin, kuna ndani yake mboga za majani, akaletewa kuna mboga za majani. Fawajada laha rihan, akapata kwa mboga hizo harufu. Fawajada laha rihan, akapata kwa chungu hicho, itakuwa narudi kwenye qidri, akapata harufu. Fasaala, akauliza, vipi jamaa, vipi, mbona kuna harufu? Ukhbira bima fiha min albuqul, akaelezewa, akapewa habari kwa kile kilichomo ndani yake katika mboga zile. Faqala qarribuha, akasema kurubisheni, ila baadhi ashabihi kana ma'ahu, kwa baadhi ya masahaba zake waliokuwa pamoja naye. Falamma raahu kariha aklaha, alipoiona Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukia kula kwake. Qal, akasema kul, kula, fa inni unaji man la tunaji, kula, hakika mimi ninazungumza au ninamsemesha yule ambaye humsemeshi wewe. Mimi nazungumza na Allah tabaraka wa taala, namsemesha au namsemesha Jibril, ndio sawa sawa pia. Fa inni unaji, hakika mimi ninamsemesha man la tunaji, yule ambaye humsemeshi wewe, ay la tukhatib, almurad bihi Jibril, nazungumza na Jibril, kwa hiyo anachukia harufu hii. Wa Jabir radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, imepokewa kutoka kwa Jabir radiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man akala al-basala, atakayekula kitunguu maji, au thawma, au atakayekula athauma, yani kitunguu thaum, au alkuratha, au atakayekula kitango mwitu, au alkuratha, au kitango mwitu, fala yaqrabanna masjidana, basi asiukurubie msikiti wetu, asiukurubie, asiukurubie, asiukurubie kabisa msikiti wetu. Ndio maana ya taukidi hiyo, fala yaqrabanna, kwa maana asiukurubie, asiukurubie, asiukurubie kabisa msikiti wetu, asije msikitini. Fa innal malaikata, kwa sababu malaika tataadha, wanapata udhia, wanaudhika, mimma, na kile ambacho yataadha minhu linsanu, anapata udhia kwa hicho mwanadamu. Hata malaika nao pia hawataki harufu mbaya, wataka harufu nzuri. Na ndio maana yatakiwa kufanya tabkhir ya masajid, misikiti ifukizwe. Hata unapokwenda msikitini, basi uguse tib, manukato, kadhalika kupiga mswaki, lakini usiende na harufu mbaya msikitini, kwa sababu mkiwa watu kama nyinyi watu 10 tu, msikiti mzima utanuka. Yule anuka mdomo, yule sio anuka kwapa, yule sio anuka hivi, yule basi vurugu mechi katika msikiti. Sasa watu waswali akiwa hataadha sikia harufu kama, kwa sababu kuna watu 10, 12 wameingia hapa hawako vizuri. Kwa mtu anatakiwa atahara jambo hili na kuisha sunna hii, na ni khair, pata thawabu, wapendeza, alafu pia wapata thawabu.